Mimi naketi hapa nazini na huyu. Sawa? Mimi nazini.
Wazini?
Nazini eh. Ndoa yangu na yeye ile expire kitambo. Miaka 2 contract imeisha.
Kasongo yeye mobali na nga.
No.
Kasongo mbona wewe.
Nasikia watu mtaani huko wambadilisha itanua J.
Yaani J mwanangu ninakuitisha tu shilingi 200 tu. J ukakataa. Wakataa kunipa shilingi 200 tu, lakini mke wako ukwenda mnunulia madude J. Wewe wajifanya sana huyu wampenda, si ndio? Wewe wafikiri kwa kumnunulia haya madude ndo kumuonyesha upendo ama ni kumharibu unamharibu?
Lakini mama, hii wajua iko kwenye desturi yake. Sasa mimi kila weekend najua lazima ninunulie. Wewe uniambia ratiba ambayo ulikuwa sijui mama.
Au usinikodolee macho, hebu kula madude yako huko mimi. Wanikodolea macho nini? Yaani mimi imefika wakati mwanangu nikimuitisha hata shilingi 10 haezi nipa, kisa na maana wewe ni lazima upate mifuko. Yaani je, unisinya sana.
Unajua? Unajua? Kwanza nikwambie kama uko hujui. Mimi nakaa hapa navumilia. Navumilia sana. Unajua kwa mimi hii ndoa yangu ile expire kitambo.
Ha?
Contract ilisha kitambo sana.
Contract ya?
Contract hii ndoa.
Wasikia matokeo ya madude.
Mimi ninakaa hapa, nisikize kwanza, mimi nikiongea wasipendi kukatiza maneno.
Matokeo ya madude.
Wasipendi kukatiza maneno. Sasa nisikize nikwambie. Kwanza nilikuwa nataka nikwambie, Uende kwetu. Susan, uende kwetu ukapeleke mizigo.
Mizigo ya nini?
Ukantolee posa. Mwende mkantolee posa.
Posa nini baby? Si mimi nishakutolea posa, nishakuoa.
Ile expire. Ile ndoa ilikuwa na contract ya miaka 2.
Ah, wambo ndoa ime expire, wambo ime expire.
Ile expire. Mwende mkapeleke maneno nyumbani mkantolee posa.
Kwa hiyo ile posa niliyotoa mpaka wazee wakaja hauihesabu ile.
Maanake si ilipita. Si tulioana.
Yaani wewe wataka utolewe posa tena, ili hali hata mwanangu mwenyewe hujamzalia hata mtoto mmoja.
Sasa hebu nisikize kwanza, hebu nisikize. Mimi sipendi kuudhiwa. Nitaza vipi wakati contract yangu ya miaka 2 imeisha?
Hiyo contract kabla iishe, mbona hukuzaa? Si ungezaa mwanzo kabla haijaisha.
Sasa nisikize. Mimi sina makosa. Mimi sina makosa. Watoto, Mtoto sorry, yuko tumboni miezi mingapi?
Tisa, tisa, tisa.
Je. 9. Si miaka 2. Akai miaka 2.
Akae miaka 2 kwani uangamia huyu? Si miezi 9 si binadamu.
Sasa nisikize, sasa mwenye matatizo ni nani? Mwenye matatizo ni nani?
Mwenye matatizo wewe, mwenye mifuko ya kila siku.
Nilikuwa nitabeba vipi mimba kama contract yangu imeisha? Mwende mkantolee posa mnioe. Au mkisha nioa nitazalia mtoto.
Je, kwa kumnunulia huyu haya madude si kumuonyesha upendo, ni kumharibu. Huyu umemharibu na haya madude. Wewe wadhani ukimnunulia haya madude ndo kumpenda? Si kumpenda, unamharibu huyu.
Unajua hivyo ninavyozidi kuongea mamako, nitamka niende kwetu. Sababu nakalia deposit.
Waenda kwenu. Waenda kwenu vipi wakati wewe ni mke wangu?
Ndo nasema ile ndoa ile expire, mwafahamu renew.
Sija
Mwende nyumbani mkatoe maneno. Mnitolee posa, mnioe tena.
Mama, wewe waongelea ndoa, waongelea job opportunity wewe. Mambo ya kurenew contract hii ndoa hii.
Ndo nasema mamako umesema mbona sizai? Mbona sikuzalii mtoto? Ndo namwambia ile ndoa ambao walikuja wakatoa pesa zenu mkaja nazo ili expire. Sasa
Uliniambia kila haya madude wewe wafaidi. Sasa hizi ndo faida nakuuliza.
Shida iko wapi? Ama anataka kunioa yeye. Sasa wanataka kunioa. Maana hivi ninavyoona kama nyinyi wawili mnapenda kugombana. Itakuwa nataka kusema mimi ukiongea na mimi vizuri tutaelewana. Sina makubwa mimi. Niambie.
Ai Jay.
Kama hana namba yangu umpe.
Wahakekere kato nyanye mikachi.
Kama hana namba yangu umpe.
Uno wake ka uno no ulio nyanya masafu uno. Ha!
Susan.
Sialo siandeha.
Susan.
Usimuite mama yangu kwa jina lake. Nude kila siku kwambia usimuite mama yangu kwa jina lake.
Mmoja mama.
Sawa mama.
Ah, sialo siande habaye. Ah.
Sasa mwenda kutola posa mama mtolee posa. Nataka jue moja.
Sasa mwanangu, hapa familia yetu tutaiendeleza ama ndo hivi imeisha?
Angalia, angalia, angalia. Maanake natulia, Natulia, mwenda kupanda kichwani. Mimi naketi hapa nazini na huyu. Sawa? Mimi nazini.
Twazini?
Twazini eh. Ndoa yangu na yeye ile expire kitambo. Miaka 2 contract imeisha. Sawa?
We.
Jay, nimechoka kuziniwa. Kama hauwezi kunioa, acha niende kwetu.
Mama mimi.
Ngoja, nimekaa hapa miezi 2 extra. Contract yangu ilishatoka mwaka juzi. Nakaa hapa, alafu naambia mamako, imepanda kichwani, si ndio?
Hey.
Sasa tuheshimiane. Mimi nafanya fadhila, alafu nataka kupanda kichwani. Nataka kujua moja, mambo mawili, kunyoa ama kusuka. Mapeleka pesa nyumbani ama mpeleke?
Kwa ngoja nikuulize. Hii posa tukipeleka
Ama ngoja, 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 msipeleke posa, pelekeni mizigo.
Sawa.
Pelekeni mizigo.
Hiyo mizigo tukipeleka mahari yarudiwa tena ama mahari basi?
Tari nini? Ulikuwa imeexpire.
Kwa kuwa twarini mahari kwa kuwa.
Kwa kuwa nini?
Kwa kuwa.
Sasa mzae wewe. Sasa mzae wewe.
J. Mwanangu, kaa chini upige hesabu vizuri.
Ah, ngoja, huyu mama ni mnafiki. Mama wewe ni mnafiki.
Sasa unafiki wangu ni nini?
Nisikize Susan, kama naongea sipendi kukaza maneno mimi. Wewe ni mnafiki. Maana yake huyu Jay, Muda mwingine yuregelea eda. Yuregelea eda huyu. Mbona?
Yuregelea eda.
Saa nyingine yuko ndani wiki nzima atoki nje. Wiki nzima atoki nje. Yuri renew eda yake. Mbona mimi siwezi renew ndoa yangu?
Maneno ambayo huwa unaniambia, nitakuja kwenda kwetu na wewe utakuja fanyishwa tambiko wewe. Manake utajua mimi nilitoka wapi.
Sasa okay.
Mambo gani haya unaniambia wewe?
Kwani wewe wafikiri mimi nilitoka kwenye mifuko ya jaba ama ya PK? Mimi pia nina kwetu. Nitaenda kwetu mimi nitafanya matambiko.
Hey, huna mke, huna mke.
Ngoja. Nini?
Huna mke Jay, huna mke.
Wewe unaye mke? Wewe mke unaye? Wewe mke unaye nakuuliza. Kama mwezi kunioa, nenda zangu kwetu.
Waenda wapi?
Muje mtoe mahari kwetu.
Kwa hiyo wewe si mke wangu sasa hivi.
Ili expire hiyo Jay.
Uno mureha abweo. Mureha abweo, achi abwe.